Ni siku ya ulimwengu ya kuadhimisha siku ya uendeshaji baiskeli. Shirika la Umoja wa Kimataifa linahimiza nchi mbalimbali kuthamini mfumo huo wa usafiri ili kuimarisha mazingira na kupunguza msongamano. Ruth Sarmwei alitangamana na waendeshaji na wauzaji baiskeli katika mji wa Nakuru na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunaungana na Jackson Muriuki ambaye ni muuzaji na fundi wa baiskeli mjini Nakuru. Huku akipekua baadhi za baiskeli alizoanika kwa ajili ya wateja wake, yeye ametenga bango la kuhamasisha yeyote atakayepitia hapa kubadili mfumo wa usafiri na kuchukua baiskeli. Shirika la Umoja wa Mataifa lilitenga siku ya Juni tarehe 3 kila mwaka kuadhimisha siku ya baiskeli baada ya kutambua jinsi mfumo huu unaimarisha mazingira kinyume na mifumo mingine inayotegemea mafuta. Anavyotueleza Jackson, ununuzi wa baiskeli umepanda msimu huu wa corona, huku wengi wakitaka kuitumia kwa mazoezi.
We have realized a big sale for bicycles during the time of COVID. Most of kids, they were at home. And the only way to make your kids busy is giving them a bicycle. So we sold actually like triple.
Viungani mwa mji wa Nakuru tunaungana na waendeshaji baiskeli wanaojichumia riziki kwa kusafirisha abiria. Wanavyotusimulia, kazi hii inahitaji nguvu nyingi, hasa anapombeba abiria, hivyo lazima ale vizuri.
Baiskeli inachokesha magoti, alafu kitu ingine inamaliza maji kwa mwili. Usipokula vizuri na umaintain chakula yenye unakula, unaweza pata unafika mahali unakosa nguvu.
Kwa siku, watu hawa wanaweza kupata takriban shilingi 300 kwa kusafirisha abiria, ila wanakumbwa na changamoto sio haba, kwani kama maeneo mengine nchini wanakosa barabara walizotengewa kuendesha baiskeli.
Kuna wengine wa magari huwa wanatuharass na wengine sio sana vile, wengine wanatupea heshima kidogo, lakini wengine wanatuharass.
We have big challenges that our cycling are facing. As you all know, we have lost very many of them. And